Kijana, kuwa mwanaume inabidi ujiandae mapema sana ili uwe mwanaume ambaye una misimamo na unaweza kujisimamia mwenyewe. Na ili uweze kujisimamia mwenyewe, kitu cha kwanza kinatakiwa ni uwe timamu kiakili, uweze kuicontrol akili yako. Kila kitu kinaanzia hapa, from your own mind, kinaanzia kwenye kichwa. Ukiweza kucontrol kichwa chako, basi maisha umeyamaliza. Sasa nataka tuweze kujifunza, wewe unatumia njia gani kujifunza ili kuwa mwanaume imara? Mimi nataka leo mjifunze kupitia wazee wetu, tujifunze kupitia wanaume wenzetu ambao walikuwa kama sisi miaka nyuma iliyopita, waliyapitia mambo yapi? Wanasema kosa si kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa. Wawe walikosea wapi, wewe unashindwa kurekebisha. Sasa usirudie makosa, jifunze kupitia wazee wetu, mababu zetu walipita wapi. Ukirudia the same mistake kama mwanaume unakosea, utazeeka ukiwa unateseka sana. Kama mwanaume utaendekeza hisia. Mimi leo naomba ushushe comment yako, kitu gani umejifunza kwa wazee mtaani, huko kwenye taasisi tuliposoma, mashuleni, makazini, sehemu zote ambazo umepitia, umejifunza kitu gani kupitia wazee wetu, hasa wanaume? Shusha comment. Kama ukishindwa kujisimamia, ukishindwa kujifunza kutokana na makosa ya wanaume wenzetu, wewe hutokuja kusimama kama mwanaume.